Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Swala ambalo watu wamekuwa wakijiuliza, swala ambalo watu limekuwa linawaumiza kichwa ni baada ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kuzungumza na kuweka wazi kwamba tarehe rasmi ya usajili kwa upande wa wachezaji itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu 2022. Maswala yalikuja baada ya ratiba ya hapa Tanzania namna ilivyo, kwamba kwa upande wa ratiba itakuwa haijamalizika, yani upande wa ligi litakuwa limeisha, lakini upande wa kombe la Azam Sports Federation finali itachezwa tarehe 2. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza endapo Coastal Union ikafanikiwa kuchukua ubingwa, ya maana kwamba watastahili kwenda kushiriki kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Je, watacheza vipi wakati usajili mwisho ni tarehe 30 mwezi huu? Sasa moja kwa moja ilibidi nifuatilie upande wa sheria za shirikisho la mpira wa miguu zipo vipi. Je, baada ya tarehe 30 nini ambacho watakwenda kukiamua? Lakini pia suala lingine ambalo limekuwa linawaumiza watu ni namna ambavyo wachezaji wengi ndani ya klabu ya Simba watakuwa wanaondoka, lakini pia ndani ya klabu ya Yanga watakuwa wanaondoka. Je, ni vipi wataboresha timu ili iwe na wachezaji ambao watakwenda kuwanufaisha zaidi? Ukienda kuitazama klabu ya Simba inawatoa wachezaji wengi wa kigeni. Unaona kabisa kwamba kina Pascal Wawa wataondoka ndani ya klabu ya Simba. Unaangalia kina Bernard Morrison, lakini pia zipo taarifa kwamba Peter Banda naye hayupo ndani ya timu hiyo, lakini pia Bwalya kuuzwa ndani ya klabu ya AmaZulu. Je, ni vipi Simba watakwenda kucontrol timu kwenda kucheza michezo ya kimataifa? Na tarehe 30 ndiyo mwisho wa kupeleka majina ya wachezaji. Ukitazama kwa upande wa klabu ya Yanga nao ni vile vile kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaondoka, lakini pia kuna baadhi ya sajili ambazo wamezipangilia kuzifanya ili kuboresha timu kuelekea michezo ya kimataifa. Endapo usajili utashindikana na wachezaji ambao watastahili kucheza ni wale waliopo ndani ya msimu huu, huoni itakuwa shida? Huoni itakuwa ni vibaya zaidi kwa upande wa timu hizo? Lakini pia upande wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika limeweza kutoa taarifa juu ya kupeleka majina ya wachezaji 30. Upande wa klabu ya Simba wameiambia TFF kwamba ipangilie ratiba vizuri ili wawe na muda mzuri wa kufanya usajili. Lakini pia hivyo hivyo klabu ya Yanga nayo imeomba hivyo hivyo. Lakini pia wakati huo wakiomba ratiba ya kombe la Azam Sports irejeshwe nyuma, yani fainali ichezwe tarehe za mapema zaidi, ili kama Coastal Union wakafanikiwa kubeba ubingwa huo, basi nao wapeleke majina. Kwa sheria ya shirikisho la mpira wa miguu sasa CAF, kwamba endapo kama kuna timu haitapeleka majina kuanzia tarehe 30 ikapeleka majina machache, wachezaji hawa wao ndio watahusika, lakini idadi ya wachezaji waanzie 15 na kuendelea. Kwa upande wa klabu ya Simba wamepanga kufurumisha baadhi ya wachezaji waondoke, na wengi tayari wameambiwa kwamba mikataba yao itakapomalizika wataondoka. Je, ni vipi sasa klabu ya Simba? Na kuna taarifa kwamba watasalia na wachezaji wachache, lakini pia shirikisho la mpira barani Afrika CAF limezungumza kwamba timu ambazo zitachelewa kupeleka majina zitafungiwa, hazitohusika kucheza michezo ya kimataifa. Hata hivyo, upande wa ligi ya Tanzania ndio swali la kujiuliza. Ligi linaelekea mwishoni kabisa, yani tarehe 26 ligi ndio itaisha. Lakini pia wakati huo Kwa upande wa michuano ya kimataifa itakuwa ipo karibu kucheza. Je, ni vipi watacontrol? Je, ni vipi watakuwa na timu ambazo zitakuwa zenye uimara? Hapo watu ndipo wanapolia kwamba hili litawaumiza. Hivyo shirikisho la mpira barani Afrika limeweka wazi kwamba kuna timu zitafungiwa endapo zitachelewesha majina, basi hazitoweza kuhusika kucheza michezo ya kimataifa. Na upande wa Tanzania huenda haya yakaenda kujitokeza, kwa sababu angalia fainali na kwenda kucheza, lakini pia tazama baadhi ya wachezaji ambavyo wamekuwa, yani baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wanataka kuondolewa ndani ya vilabu hivyo. Usajili utafanyika saa ngapi? Wachezaji wapya watakuja muda gani? Ya maana kwamba sajili ndo zifanyike saa hizi, alafu majina ndo yapelekwe, alafu bado upande wa shirikisho la mpira wa miguu barani hapa nchini Tanzania dirisha kubwa bado halijafunguliwa. Ni maswali ya kujiuliza kwamba hii itakuwaje? Kuna timu zitakutana na nondo. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza juu ya ratiba ya Tanzania kuchelewa, lakini pia juu ya sheria ya CAF ambayo ameiweka kwamba kuna timu zitafungiwa? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.